Leo nitakwenda kuelekeza tofauti kati ya hizi DSLR na mirrorless cameras. So basically ukisemea mirrorless cameras ni cameras ambazo kama neno lenyewe linavyosema hazina kioo. Unaposema kwamba hii kamera haina kioo, maana yake ni kwamba ukiifungua pale kwenye lens pale, kitu cha kwanza ambacho utakiona ni kioo, ambacho ni kioo kama hiki hapa unachokiona hapa mfano kwenye picha hii. Kwa hiyo kioo huwa kinakuwa hapa. So watu wengi sana huwa wanadhani ile pale ni sensor, lakini hapana, ile sio sensor, ni kioo ambacho hichi kioo, ule mwanga unaoingia kwenye lens una bounce kwenye kile kioo, then unaenda juu, kuna kioo kingine kiko hapa juu hapa, ndio hiki wanakiita penta mirror, ndio kina bounce kinakuletea picha kwenye viewfinder. Ndio maana unapokuwa na DSLR hata kama ukiwa umeizima bado unaweza ukaona picha ukifungua mfuniko wa lens na kuangalia through the viewfinder, lakini hiyo sio the case ukija kwenye mirrorless. Mirrorless kwa sababu viewfinder zake zinakuwa ni electronic, so ukizima maana yake huwezi kuona chochote. Na ni kwa nini zinakuwa electronic? Ni kwa sababu zenyewe hazina kioo. So kama unavyoona hapa, light inaingia, ikiingia inafika hapa ambako ni kwenye shutter unit, kama ambavyo hii shutter unit ndio hii iliyoko hapa pia, hii hapa kwenye DSLR, huku kwenye mirrorless hii hapa, sawa, ndio shutter unit. So ikifika hapa mwanga, shutter ndo inafunguka, then inaruhusu image iwe captured kwenye sensor ambayo iko nyuma kabisa. So sensor kawaida inakuwaga mwisho kabisa kwenye kamera. So mfano ukitaka ku clean DSLR yako sensor yake, kuna sehemu inakwambia lock mirror kwenye menu kule ukitafuta. Ukilock mirror huwa inaendaga juu, inakuja inakaa hapa, ina snap inakaa hapa, and then unaona shutter hii door inafunguka and then inakuonyesha sensor yako kabisa. So ukitaka kujua sensor ndio kwa mfumo, lakini kwenye mirrorless actually ukifungua tu lens, the first thing ambacho utakiona ni sensor. Kuna nyingine shutter zake huwa zinafunga, kuna nyingine huwa hazifungi. So cha kwanza utakachokiona pale mara nyingi ni sensor yenyewe. So hii ndio tofauti kubwa ambayo inatokea ukisikia mirrorless na DSLR. Lakini pia kuna advantage ya kati ya hizi kamera mbili. Moja wapo ni kwamba kwenye size mirrorless mara nyingi zinakuwaga ni ndogo, lakini DSLR zinakuwa ni kubwa kwa sababu ya hiyo extra room ambayo inakuwa imejitokeza kwenye upande wa hicho kioo ambacho kinakuwepo kabla ya sensor na shutter door, so au shutter unit. Kwa hiyo kwenye size utakuta mara nyingi una advantage kwamba the mirrorless itakuwa less heavier kuliko ukicompare na DSLR. Lakini upande mwingine pia kuna kitu kingine wanaita hizi kama mfano quality ya image. Kwenye quality ya image wakati unapofanya focus, since mirrorless zimekuja kama advanced technology, focus yake imekuwa bora zaidi ukicompare na DSLR. So unapotaka kufanya mfano kwenye autofocus mirrorless inakuwa a bit fast kuliko DSLR. So hii nayo ni moja ya tofauti, lakini pia kitu kimoja ambacho cha kukumbuka sana ni kwamba mirrorless cameras na hizi DSLR most of the time hazishare lenses. So kwenye DSLR tutakuta kwenye full frame kuna EF mount lenses, unaweza uka research ukaona, and then kwenye crop sensor utakuta kuna EFS mount lenses. Hizi ni DSLR. Ukienda kwenye mirrorless sasa hivi kwenye crop sensor mirrorless utakuta kuna M mount kama hizi M50, sijui M100, and then kwenye EOS R ambazo ni full frame sensor cameras utakutana na R mount. Kwa lenses za kule ni R mount. So na hii nazungumzia upande wa Canon zaidi, sija research sana kuhusiana na Nikon. So yeah, hiyo ndo tofauti mainly ambayo inaonekana kwenye mirrorless na DSLR cameras. Mfano wa mwisho haraka haraka kabla sijasahau ilikuwa ni issue ya size, nilizungumzia size. Kwa kama ukiangalia hapa kuna Canon EOS R ambayo ndio hii unaiona hapa. Ukiangalia size yake ni tofauti, ni ndogo kidogo ukicompare mfano na Canon 5D Mark III, lakini hizi zote ni full frame cameras na zina uwezo almost sawa, japo EOS R iko advanced zaidi kwenye option na uwezo. So unaweza ukaona tukizungumzia upande wa size inakuwaje hapo. So yeah, hiyo ndo tofauti ya DSLRs na mirrorless cameras.